Ulivyohudhuria kwenye party ya R. Kelly mule ndani ulikutana na makopa mafuta na vitu ambavyo vya kutatanisha au
Kaiba na R. Kelly hadi wimbo.
Wewe mjinga kweli.
Hadi wimbo kaiba na R.
Wewe rafiki
sijasikia
Kelly.
yangu swali gani hilo?
kwenye party sasa.
Eti nilivyoingia nikakutana mafuta yamefuata nini Sudi? Huyu vipi jamani?
Ah, uliwahi kuingia kwa R. Kelly? Tuliimbaga naye R. Kelly kwenye ile project ile.
Hey guys, I'm super straight my friend.
Eh.
Haya mambo ya mafuta yamefuata nini mambo gani?
Kwenye party, yani kwenye party ulivyoenda sasa.
Hayo mambo sio unafanywa kina Didi, waulize walikutana na kina Didi. Mimi mambo hayo sijui.
Didi hujawahi kukutana naye? P Diddy. P Diddy.
Ah, Didi hapana, ni hataki kwa sasa sifikiri. Alafu sikutana na mtu tena sasa hivi. Yaani kwa taarifa hizo nikisafiri mimi ndio maana hata picha sipigagi nao.
Okay.
Hata nikimuona kwa mbali.
Kwa R. Kelly lakini ushafika.
Ha?
Kwa R. Kelly uliwahi kufika.
Kwa Rakeli of course tulikwenda kwa pamoja afu majority. Yaani kama ndo angeita michezo yote ningempiga. Sababu tuko wengi yani.
Eh, hivi so wewe una
Lakini R. Kelly hana hizo mambo bwana. Mambo gani tena?
Hakukuwa na vitu vya kutatanisha tatanisha ndani.
Ah, vitu vilikuwa sawa.
Hapana, hapana.
Sikia.
Swali jamani limenichekesha sana haki ya Mungu. Alafu hili ndio litatrendisha hii interview.
Na bwana nini?
Hujakuta mafuta.
Mambo gani? Mafuta kaulizeni hao walioenda kukutana nao.
Kwa nini?
Na mafuta yale mengi yale kila mmoja na yake.
Sasa mafuta kopo 1000 zile
Kila kikopo.
Alafu nasikia kuna bonge moja la kitanda.
masiara.
Unajua mimi, unajua katika Tanzania nzima mimi, sio Tanzania, yaani East Africa. Ni peke yangu ndo nina verification katika Snapchat.
Okay.
Eh.
Yes.
Okay.
We ingia tu Snapchat chat, we tafuta masters ambao wana stars kabisa, yellow
Wana nani?
Hawana verification.
stars.
Okay.
So mimi napata zile details zote pale na naziona hapa, japokuwa kuna watu wengine nafuatilia sana Snapchat na kwa sababu mimi ni fan of Snapchat.
Hiyo story unafuatilia ya Didi?
So naona zina pop up nyingi sana za Didi, so naangalia nasoma nakuta kuna details nyingi. Kuna watu jamani.
No.
Hapana. Kwa nini? Mimi sihusiki.
Karibu watu wengi Didi. Karibu watu wengi.
Kwa nini kawafanya hivi?
Eh?
Alafu wengine wanasema kabisa vitu vya siri.
Ushetani tu, si alikuwa na hela.
Kwa nini vitu vya siri?
Alikuwa na hela.
Unabidi tumuulize.
Wewe unakutana na star alafu unasema vitu vya siri gani?
Vitu vingi vilitokea lakini ndani kule havipostiki.
Havipostiki huko.
Sasa vitu vya siri mtu anajazia tu. Ya? Kwa nini vya siri? Ya?
Yeah.
Nahodha.
Yes.
Alikuwa
Eh?
anasema Aidan alikuwa anachukua single ni nahodha.
Kwa nini siri?
Ndo Didi, yeah.
Ah.
Tu, sasa hapa unajua anachofanya anapiga kabisa nani.
Astaghfirullah. Kila mtu anakuja na style yake. Umeelewa?
Jiangalie sasa upo Clouds hapa. Maana unatibu matatizo gani?
Of course. No, eti nijiangalie. Kila mtu anatoa solution yake. You guys mmefungulia watu dunia kama mlivyonifungulia, na mimi nimepata tobo, nimetoboa sehemu nyingine.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
So yes, of course, hiyo ndio ukweli. Umeelewa? Mimi si ni kwa nikifanya mambo yangu wote mnanisupport yani.
Ah, kabisa.
Yeah, true.
Nyama kabisa.
Kabisa.
So kitu kama hichi kwa kiukweli, na nimefurahi nimekuja leo na nimeona kama nimekaribishwa nyumbani.
Nyumbani.
So yeah, najisikia vizuri kwa kweli.
Yeah. Safi.
Kuna
Na umewekeza kiasi gani pale kwenye media?
Yeah.
Crown.
unajua mimi siwezi kusema vitu.
B ngapi?
Alafu hilo swali la yangu limefeli kweli katika hujawahi kufanikiwa.
Ni nyingi sana.
Za kutosha. Sawa, by the way, EP yako ni EP namba 1 sasa hivi kwenye platform zote za kustream muziki. Ukienda kama Apple ni album EP namba 1, Spotify na maeneo mengine.
Yes.
Nini siri ya Alikiba kutengeneza muziki ambao unapenya kiasi hiko?
Mimi nitakwambia kitu kimoja leo, sije nikaonekana kama hii hakuna sababu yoyote ya kunifanya mimi niseme hivi, lakini itabidi tu niseme.
No, iseme.
Sema.
Kuna ujinga ambao tunao ambao kuna watu waliuanzisha. Kwa kujibu swali lako kwanza, ni quality tu ya mziki, na kwa sababu mziki pia ni kama movie.
Yeah. True.
Sawa? Ile muziki sijui kinywa maji na kwenda kwenye glass, muongo. Sawa?
Yeah.
You need to sing kitu ambacho kina relate katika ukweli, watu, maisha ya watu. Sometimes una inspire watu. Vitu vingine unaimba things ambazo zina based on true story.
Yeah.
Umeelewa? So nitakwambia kitu kimoja kwa sababu tunahitaji kweli mziki wetu ufike mbali na watu wanauangalia.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo nimegundua tena na bado nagunduaga sana tu, lakini sisemi. Kuna watu wanaweza wana tabia za kutupia watu ma virus katika YouTube ili mradi tu mtu asionekane kwamba ana viewers wengi. Kuna watu wengine watu hawafuatiliaji hivyo vitu.
Ah.
Niliacha kufanya video kwa sababu ya ujinga huo. Umeelewa?
Mtu anaona kwamba mimi namba zangu zikisogea katika YouTube, basi watu wengine sasa hivi hawafuatilii mambo ya YouTube.
Yeah.
Mm.
So mtu anajilevel kwa kupitia namba zake za YouTube, which is watu wananunua. Tena wananunua kweli kweli.
Yeah.
Mm.
Sio masiara. Mimi sasa hivi naweza nikawa prove sasa hivi nikitoka hapa nikinunua mimi nakaa namba 1 na sitoki.
Mm.
Nikiamua kutoka sitoki mpaka niseme basi.
Mwaka mzima.
Nikitaka hivyo.
Kibandido.
Mm.
Lakini we are doing business.
Yeah.
Huwezi kujitekenya mwenyewe ukacheka. Umejishika tu sehemu labda umesikia raha.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo hapo wanapojishika wanasikia raha kukaa sehemu wanalipia ngoma na nini. Of course wanajipromote, sawa?
Uh-huh.
Ngoma sometimes zinakuwa viewed kweli kweli, lakini kuna watu wananunua robots. Kuna watu wanatupia watu robots katika YouTube.
Yeah. Yeah.
That's not good.
Mm.
Kila siku mimi na refresh vitu nasafisha.
I see.
Umeelewa? Lakini every day nikijisahau, sio tu ya kwangu tu.
Wanakutupia robots kwenye account zako za Eh.
Wasanii wengi pengine hawajui.
Wanafanyiwa hivyo.
Akiwa msanii labda ana potential ya kuwa namba
Watu wengi tu.
Yeah.
1.
Of course, watu wengi wanafanyiwa lakini pengine hawajui. Lakini kuna watu ambao hawana kazi.
Yeah.
Ni wanamuziki.
Of course watakuwa wanamuziki tu.
Ah.
Unafikia atakuwa nani? Yaani Bongo Movie aje akutupie wewe na nini rafiki yangu anahusiana na wewe?
Nataka kuona kazi yake itasogea.
Ni huyu unayemwaza mimi au?
Wewe mawazo yako mimi siwezi kujua na wazo. Kweli. So lakini mimi ningependa siwezi kuambia kwamba wasifanye, si na nini, kwa sababu ndio raha yao.
Yeah.
Unajua huwezi kumkataza mtu kitu ambacho anasikia raha kufanya.
Yeah.
Mimi nataka tu kufanya kuwaelewa kwamba iko hivyo, yani kwamba kuna vitu vingi tunakutana navyo lakini ni part of life.
Oh.
So ukiniambia kuhusu audio na prefer kusupport audio yangu iende vizuri.
Yeah.
That's why nazingatia quality ya muziki.
Yeah.
Na ni sasa hivi kufanya video imekuwa ni kama mimi kwenda kutangaza tangazo la simu, weka billboard pale watu waone, kwa sababu sipati chochote.
Ah, okay.
Umeelewa? Yaani muziki wangu na kufanya video ni sawa sawa kama nimeweka billboard pale na natangaza jamani nimetoa wimbo.
Ah. Ah.
Oh, this is yani ndio feeling yangu nilokuwa naitumia katika kuimba. So unione nilikuwa naimbaje.
Okay.
Ah.
Yeah.
Hiyo ni tangazo tu.
True.
Ah.
Video inakuwa ni tangazo tu, sio tena unategemea kupata hela.
Mm.
That's why kuna visualizer nyingi sana za video huko katika YouTube, kwa sababu
Mm.
Yeah.
we don't make it.
Mm.
Hatutengenezi hela yoyote.
Kupitia zile videos.
You can spend a lot of money, lakini unakuja kushangaa ile pesa yote audio ndio imekuingizia hela. Ile ulo spend, oh, sometimes at least inakurudishia pesa yako tu kidogo.
Video.
So kwa mfanyabiashara yoyote hawezi kuendelea na kazi kama hiyo.
Okay, unaoa lini tena? Nilisikia huyu mpya unampenda, unataka kumuoa. Harusi lini?
Na wa zamani kaitwa mbwa
Ile mistari hajamuita mbwa bwana.
kwenye hatari.
Ameandika tu, afu hatari tutaisikiliza muda si mrefu tukirudi.
Ah, wewe unawajua wasanii.
Anaimba tu. Huyu mpya unamuoa lini?
Nishaya sawa ya maswali. Nyie bado mnayo tu.
Tunayo. Kwani una mpenzi?
Kwani mpe ni nani?
Eh.
Of course kuna watu wengine wanakaa bila wapenzi.
Mm.
Mimi mpenzi ninaye, of course.
Kwa wewe uko single?
Na mpenzi. Na namkubali sana.
Unamuoa lini?
Sasa wewe unataka kunilazimisha.
Ndio ule ule ninayemjua mimi au mwingine?
Huyo huyo unamjua wewe.
Unamuoa lini?
Nyama tu.
Wambea wanasema kwamba Alikiba unakuwa unakosa uhalali wa kuyaimbia mapenzi kwa sababu hatumjui mpenzi wako, na wewe you are a big star, yani kila vitu kama hivyo vinatakiwa kuwa wazi.
Hamna sehemu ameandika hivyo.
Mm.
Yaani kuna vitu vingine watu tunalazimishana tu.
Mm.
Unajua nataka kujitafutia hasad.
Sema.
Hata dini yenyewe inasema usijitengenezee hasad bana. Wewe kama una hela zako ficha. Usituonyeshe.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu mtu atakapotengeneza neno watu kama 20 tayari ushajitafutia ugonjwa.
Mm.
Utaanza kuzitafuta sasa kwa sababu walikuona una hela.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So vitu vingine sio vya kujitengenezea hasad.
Anaficha.
Yeah.
Hata ndoa itakuwa ya siri.
Yeah.
Subiri narudi, subiri.
Sawa sawa.
Hebu subirini kidogo. Tunarudi when we come back. Hatari Alikiba na JayMelody utasikiza.
Yes sir.